Habari yako mzee?
Oh, salama tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Asheri Mulelwa Lupituko.
Aha. Una umri wa miaka mingapi mzee?
Mpaka dakika hii na umri wa miaka 83.
83.
Ndio.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nimekuona Mpanga Kipengere, wewe ni mtu mzima pekee ambaye tupo na wewe hapa.
Naam, naam,
Utu uzima dawa. Kuwa na watu wazima sehemu kama hizi pia ni busara.
sawa sawa.
Umejuaje na umepata wapi taarifa kwamba tuna safari tarehe 17 ya kuja Mpanga?
Ni kweli, ni kweli, nilikuwa nasikiliza kwenye redio kwamba redio hii eh?
Redio gani?
Eh? Hii redio Makambako.
Redio ya Makambako.
Eh, ndio.
El Olama FM. Ehe, kwa nini unasema redio Makambako?
Eh, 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 ah, mimi sikai Makambako.
Haukai Makambako? Haukai Makambako? Unakaa wapi?
Mimi nakaa wilaya ya Wanging'ombe.
Ah, unakaa Wanging'ombe.
Ndio.
Ehe, ulizisikia taarifa hizo kwenye redio
Nilisikia hizo taarifa kwamba hivi kutakuwa na watu kama watapenda kujiunga kwenda kuangalia hifadhi ya Mpanga
Mpanga Kipengere?
Mpanga Kipengere.
Ndio.
Basi nikawa nawiwa sana na neno hilo. Kwanza walisema huku kuna maporomoko ya maji, kuna vitu vingi vya kuangalia. Halafu walisema kwamba kuna maua mengi sana yanayopendeza na kuna mti mmoja ambapo ule mti ni kwamba unasaidia kwa kidonda, na mimi nilikuwa na kidonda, nikaona huko mahali kwa kufika huko nikawiwa sana, nikawa na hamu sana ya kupeleleza wanaandikisia wapi, maanake hata gharama za kujia huku walikwisha sema kwamba mtu yoyote atakaye kwenda huko awe na shilingi 35 aende akajiandikishe kwenye kituo.
Ah.
Sasa wanaposema vituo vya Makambako, kweli kukawa kwangu kidogo kama kunakuwa kugumu, lakini ninaye bwana mdogo wangu mmoja, yeye alikuwa ni nani kwa balozi, nikamweleza akasema basi ngoja kama ni hilo una shida ya kwenda huko, akasema yeye.
Kuna ugumu.
Basi akafanya upelelezi mpaka alipomkamata mtu wa Ilembula. Sasa akasema mimi na mzee wangu anahitaji kufika huko, akasema hakuna shida, tulipwe tu shilingi 35, nafasi yake tutamwekea.
Aha. Na ukalipiwa 35,000 au ulilipa mwenyewe?
Nililipa mwenyewe, nililipa mwenyewe.
Ulilipa mwenyewe. Una kidonda sehemu gani?
Wala si kwamba ngoja
Mguuni.
uone
Aha.
hapa hiki kidonda ni cha muda mrefu sana, lakini unapokiona kama unadharau, lakini kwa ndani kinaniuma sana sana.
Kinakuuma sana.
Najaribu kuhangaika, niliwahi kweli, kilianja tu kwa sababu kulikuwa na mshipa mmoja hapa, ule mshipa ulileta shida, nikapeleka Muhimbili, wakasema huu unatakiwa tuuchome ufe kabisa, lakini pamoja walichoma, lakini kama wakawa wamechokoza kitu kingine, kama kidonda kilikuwa hapa, baadaye kikafumuka huko.
Pole sana. Ilitokana na nini?
Kwa kweli hakisikilizi dawa ya hospitali, hapana. Mpaka hivi tukiwa tunaongea na wewe wawili, ni kwamba katika kuhangaika kwangu kote, nafikiri najaribu kutumia hili na hili, wakati mwingine nasema pengine mkojo huu unaweza ukasaidia, lakini kaa hakisikii bado tu.
Bado. Aise.
Kweli.
Pole sana.
Asante. Lakini hawa nimewaeleza, wamesema tutakutafutia huyo mtu upo.
Sawa, mzee, umekuja Mpanga Kipengere leo, umeona vitu gani? Umeviona vitu ambavyo ulikuwa unavisikia kwenye redio?
Vyote
Nimeona pia kwa umri wako umefanikiwa mpaka kufika chini kule kwenye maporomoko ambapo sisi tu vijana tulikuwa tuna hema hatari, tunashindwa kutembea.
ndio.
Lakini mzee kama wewe umeweza kufika chini kwenye maporomoko.
Ni kweli nimefika.
Umeona vitu gani ambavyo vimekupendeza?
Kweli niseme kwanza, nilipoyaona maporomoko ya maji nimefurahi sana.
Ndio.
Tulipoondoka penye maporomoko ya maji, nafikiri tumeenda kwenye mapango ambako alikokuwa yeye huyo Mkwawa. Nimekwenda kwa Chifu Mkwawa mpaka nimekwenda kuona hata alikokuwa kilala na kadhalika, na vifaa vyao walivyokuwa wakivitumia nimeviona kama kawaida
Chifu Mkwawa. Ndio. Okay. Kwa hiyo umeenjoy sana.
sana.
Na umekiona kila kitu ambacho ulikuwa unakisikia kwenye redio.
Lakini sasa kilichobaki naona ni yale maua
Maua.
maua na ule mti ambao Ni ulionitia hamu sana ule mti kwa sababu ya
Kamrudisha. Okay. Aha.
Basi hivyo vitu kweli bado hivyo sijaviona.
Sawa. Basi nashukuru sana mzee, na kama siku nyingine ukisikia chochote kuhusu El Olama najua utajitokeza tena.
Naweza kujitokeza.
Sawa sawa, asante.
Unajua mimi ni mfuatiliaji sana wa jambo, nikisikia sijui inakuwa namna gani, napata shida sana nisipokamilisha likamilike. Nakosa karaha.
Sawa sawa. Sawa mzee, tunashukuru sana. Una chochote cha kuambia kwa wale ambao hawakufika labda kwa haya mazingira ambayo una enjoy?
Ninaweza ni kweli nina haki kuambia jamani, kwa kweli huko mahali kama kuna siku mtasikia, mwende mkashuhudie wenyewe.
Muende mkashuhudie.
Mwende mkashuhudie.
Asante sana mzee.
Asante sana.
So kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia, hapa ni Mpanga Kipengere na nilikuwa naongea na mzee wetu hapa ambaye kiukweli kwenye huu msafara ni mtu mzima peke yake ambaye amekuja kujumuika na sisi na amesema ameenjoy sana. So next time kama alivyosema mzee, ukisikia kitu chochote kile, any event inaandaliwa na El Olama FM, usikose kufika kushiriki kwa sababu kiukweli unakosa vitu vingi sana. Hii ni 101.3 El Olama FM, your perfect station.